Wewe kwa jinsi ambavyo unatazama Alex Ngereza, unampa nani nafasi ya kuingia moja kwa moja ligi kuu msimu huu?
Hapa Wamecheza bado mechi 5, wote wamecheza michezo 25 25.
Mechi 5 zimebaki. Uzuri pale juu wote washacheza 25.
Mtibwa anaongoza akiwa na alama 60, Mbeya City ana alama 55.
55.
Nafasi ya tatu ndo yuko Stand United, afu Geita nafasi ya 4, sio? Sioni kama kuna timu inaweza kuwazuia sana Mbeya City na Mtibwa. Mimi naona hawa wanaenda moja kwa moja juu. Halafu Geita Gold na Stand United kwa hawa hasa hawa ndo wanaweza kupambana kupata hizo playoff, wanaweza kuzipata. Kucheza playoff, na kwenye playoff ndo kuna kuwaga kugumu sana sana. Lakini kwa kasi ya Mbeya City sioni kama kuna namna wanaweza wakapoa. Unajua kinachowasaidia Mbeya City kwanza wanafunga mabao mengi sana. Ni kitu ambacho kinawasaidia sana. Ukiangalia timu ambazo zimefunga mabao mengi ni Mbeya City na Mtibwa. So far wako pia pale pale juu wao wawili. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uwezo wa kufunga mabao mengi, lakini na wachezaji wengi wenye experience kubwa na ligi ya Championship, lakini pia wengine pia wamepandisha timu tofauti tofauti. Mfano Peter Mwalyanzi akipanda na Mbeya City kwa kitakuwa ni record. Yeye ndo alipandisha Mbeya City kwa mara ya kwanza, halafu anakuja anaipandisha tena kwa mara nyingine. Halafu msimu uliopita ametoka kuipandisha Pamba. Kwenye eneo la ushambuliaji lao lina mabadiliko makubwa sana. Msimu uliopita alikuwa na Maulid Shabani ambaye sasa hivi yuko Coastal, yuko Coastal Union. Eliud Ambokile kama kapteni bado ameendelea kusalia kwenye kikosi.
Yeah.
Steven Dua miongoni mwa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana na mpira wa Tanzania kwenye madaraja yote, ligi kuu na ligi ya Championship, yupo kwenye kikosi. Kwa ukiangalia Mbeya City kwa mchezaji mmoja mmoja kwa nyakati hizi ambazo ligi ipo.
Umemtaja Steven Dua, ni Adili Bua.
Yes, Adili Buha. Yes, Adili Buha.
Dua yuko wapi hivi? Yuko Kenya, yuko wapi?
Yuko Keni.
Yuko Kenya, akoga na Mungu.
Yupo Kenya.
Namzungumzia Adili Buha.
Adili Bua.
Yes. Ni mtu ambaye ana experience na mpira wa Tanzania kwenye ligi kuu na kwenye Championship. Na wachezaji wetu wa Mbeya City wanajua huwa ikifika kwenye hali kama hii imebaki kuhesabiana michezo, wanajua nini ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kabisa.
Maanake wao sasa hivi wanachokiangalia kwenye mechi tano ni kushinda tu walau mechi tatu kwa ushindi wa moja kwa moja.
Mimi
Wakishinda tu mechi tatu kwa ushindi wa moja kwa moja wa 100%, maana yake hapo hawataki tena kuangalia si huko nyuma nani anafanya nini.
Dimbani.